Kwa majina naitwa David Kasanja, ni mhandisi natokea DUWASA na ni msimamizi kwenye mradi huu ambao lengo lake ni kuboresha hali ya upatikanaji wa maji katika eneo la Nala. Mradi huu ulianza tarehe 11 mwezi wa 7 na una thamani ya bilioni 1.3 shilingi za Kitanzania. Mradi huu unahusisha ujenzi wa nyumba ya pampu, kuna eneo la kutenki kwa ajili ya kupokelea maji kutoka kisimani, kuna usimikaji wa pampu mbili ambayo moja itasimikwa kisimani na nyingine kwenye tenki la kupokelea maji. Na baada ya hapo maji yatasafirishwa kutoka hapa kwenye chanzo mpaka kwenye tenki la kupokelea maji na kusambaza kwenye jamii. Na mradi huu una jumla ya mabomba, mtandao wa mabomba ambao una kilomita zaidi ya 7. Mradi huu ukikamilika utawezesha wakazi wa Nala zaidi ya 14,000 kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa sasa mradi huu umekamilika kwa asilimia zaidi ya 75 na unatekelezwa na mkandarasi mmoja pamoja na wazabuni wanne. Wakati wa utekelezaji huu kulikuwa kuna kazi mbalimbali ambazo ziliwezesha kutoa fursa kwa vijana na wakazi wa eneo hili, zikiwemo kazi za kuchimba na ufikiaji wa mabomba. Hii sehemu ya kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye tenki, sehemu kubwa ilitumika mashine, lakini sehemu ya kutoka kwenye tenki na kusambaza maji kwenda mtaani walitumika vijana wa hapa wengi walipata ajira, ambao kwa makisio ni zaidi ya vijana 100 kwa urefu wa mtandao wa mabomba uliokuwepo. Na fursa zingine ilikuwa ni kwa wale ambao walikuwa na mamalishe kwa ajili ya mafundi.
Kwa majina yangu naitwa Winifrida Noe Mko, ni mkazi wa Barazani, Nala Barazani. Tumekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu sana, lakini tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu wa maji. Tunatarajia mradi huu kukamilika, tutakuwa tumesaidika sana, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji, tunanunua maji dumu 500. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunasaidika sana.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Gracian Matereka, ni mkazi wa Nala Barazani. Kwa kweli changamoto ya upatikanaji wa maji wa hapa ni changamoto sana, lakini kabla ya huu mradi kufika, dumu moja tunanunua shilingi 500 kwenye viguta hivi, au mtume bodaboda akakuletea madumu manne kwa shilingi 2000. Kwa kweli hapo awali kulikuwa kuna changamoto ya maji, lakini tumeona kuna mradi mpya umetokea unaenda kutatua changamoto ya maji Nala Barazani.
Mshukuru sana Mama Samia, nani Rais Samia yona yachiletea malenga ahano. Cho changamoto chono chandi chinache ye malenga, yani chikutia asante sana yachilete malenga kwa bei.
Mpaka Ndichi.